Ni kwaya ngapi ambazo zimeshagubikwa na mgogoro? Je, huo mgogoro umesababishwa na nini? Na je, huo mgogoro unamtumikia Mungu? Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na paroko. Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na kwaya nyenzake. Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na kamati tendaji. Ziko kwaya ambazo zimeingia mgogoro na kadhalika na kadhalika. Mnapoingia kwenye migogoro, ninyi ni watu wa mipasuko, sio watu wa amani, sio wacha Mungu, sio wajumbe wa habari njema tena, ni wajumbe wa mtafaruku. Naomba wanakwaya mujitafiti, mujitathmini na daima muhakikishe kwamba chembe chembe za migogoro, chembe chembe za mtafaruku zisiingie kati yenu. Kataeni mipasuko, kataeni mitafaruku, kataeni chochote kinacholeta mivutano kati yenu na waamini wenzenu, kati yenu na wachungaji wenu, kati yenu na kamati zenu tendaji. Kama wajumbe wa Injili, basi kuweni wajumbe wa amani. Kristu mfufuka ni Bwana wa amani.